Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Kama umeamka na kwenda katika majukumu yako ya kila siku, jipige kifua mara mbili kisha useme mimi ni mpambanaji, mshukuru Mwenyezi Mungu na uendelee na majukumu yako. Naitwa Latifa, kama ambavyo nimekujuza, niko na Wivi Mpenja TV, tunazungumza michezo. Niko hapa na kocha George Ambangile. Mara zote nimekuwa nikipenda kumuita kocha. Niko naye kwa ajili ya kuzungumza bana kuhusiana na mchezo wa marudiano Young Africans dhidi ya Club Africain, lakini pia tunafahamu kutoka kuna mchezo pia wa ligi Singida Big Stars akiweza kumkaribisha Simba Sports Club. Tunafahamu pia Simba Queens bana wametinga hatua ya nusu fainali katika michuano ile ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Niko naye hapa atatujuza mengi kweli kweli kama ambavyo mara zote amekuwa akitujuza. Nikukumbushe Mpenja TV tunapewa kuwa OK 4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lukago, nao pia Johnson Trader wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Nenda ukajipatia vifaa bora kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo, na mwisho wa siku unachukua mzigo wako unaenda kuanza na ujenzi. Nizungumze na kocha George Ambangile, huko vizuri?
Iko vizuri kabisa, nashukuru Mungu.
Hii jezi ya Man U ndo mpaka ufe nayo, yani wache tu.
Wewe si unaona mwenyewe umeipenda.
Mimi sijaipenda.
Ah, na uwezo ukasema kwenye kamera lakini umeipenda.
Hapana, sijaipenda. Mimi niko Arsenal bana.
Sasa hivi kila mtu atakuwa Arsenal muda. Safi, hongera.
Asante. Kocha, tuzungumze moja kwa moja sasa kuhusiana na mchezo wa marudiano ambao ndio kila mtu amekuwa akiuzungumzia sana, ukiacha huu wa ligi ambao Singida amekuwa mwenyeji akienda kumkaribisha Simba. Club Africain walipokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tulishuhudia namna ambavyo walicheza. Tutarajie haya ambayo waliyafanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa wataenda kuyafanya katika mchezo wa marudiano pale Tunisia.
Kwa namna walivyocheza hapana. Walivyocheza hapa Dar es Salaam sitarajii. Inawezekana lakini sitarajii kama watacheza tena vile. Nafikiri wakiwa nyumbani na mashabiki wao na nature ya matokeo yaliyotokea hapa kwa Mkapa. Watu wengi wanaamini matokeo aliyopata Club Africain kwa Mkapa yanawafavor wao zaidi kuliko Yanga, lakini inaweza ikawa pia hata tofauti. Bora basi hata ingekuwa 1-1, lakini bila bila Club Africain ili kusonga mbele wana matokeo ya aina mbili tu wanahitaji: kushinda au sare ya bila bila waende kwenye matuta. Na tunajua matuta ni riski, anyone can win, yoyote anaweza akashinda kwenye matuta. Lakini matokeo mazuri zaidi kwao ni kushinda tu. Lakini Yanga na matokeo ya aina tatu: ashinde, sare ya magoli yoyote ile, ama bila bila, na tena kwenye matuta. Kwa maana yake Yanga ana option tatu na Club Africain ana option mbili. Kwa unaona jinsi gani pia hata mchezo ambao bado uko pia kwenye balance zaidi, na pia inawezekana pressure pia kwa klabu, kwa sababu Club Africain hata akifunga goli moja hawezi akaamini yuko salama zaidi, kwa sababu what if dakika 92 Yanga anafunga goli out, wenyewe wanaenda nje. Kwa ili kuwa salama zaidi angalau wafunge magoli mawili angalau. Of course goli moja utakuwa salama, lakini sio salama 100% kwa sababu goli inaweza karudi muda wote. Kwa hiyo nafikiri hata wao na pressure pia kwao itakuwepo, sawa pia na kwa Yanga. Kwa nature ya matokeo ya mechi ya kwanza ya bila bila yanafanya mchezo pia bado uwe moja haikai mbili haikai.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba Young Africans ndio wana nafasi kubwa zaidi kuliko Club Africain kwa vitu viwili ambavyo wanavyo Club Africain na vitatu ambavyo wanavyo Young Africans.
Kila mmoja ana nafasi nzuri. Kila mmoja, Club Africain ana nafasi nzuri na Yanga nafasi nzuri. Kwa sababu ili yoyote apite inabidi afunge goli. Goli lolote ile. Ili excuse me, Club Africain akifunga moja na akifunga duka lake vizuri anapita. Yanga akifunga goli moja, akifunga duka lake vizuri anapita. Kwa yoyote ili apite lazima afunge, na yoyote ili apite inabidi goli lake asiruhusu. Kwa hiyo usiruhusu wavu kutikisika. Nafikiri cha kwanza kabla ya kufunga goli ni wavu kutotikisika. Kwa ili yoyote apite wavu usitikisike, kwa sababu baada ya hapo ataenda kwenye matuta. Kwa matuta pale ndo unarusha shilingi juu, nani ambaye atakuwa na bahati hiyo kwenye matuta. Kwa cha kwanza kila mtu ana nafasi hiyo.
Na mimi naweza nikazigawanya 50-50 kwa sababu kama Yanga asiporuhusu wavu na Club Africain asiporuhusu wavu wake kutikisika, maana yake itaisha bila bila kama Dar es Salaam. Kwa baada ya hapo mwamuzi atasema twendeni kwenye matuta. Ila Yanga akifunga goli, Club Africain inabidi afunge mara mbili, kwa sababu akifunga goli moja, sare ya 1-1 itamfeva Yanga. Club Africain akifunga goli, Yanga itabidi ni lazima afunge goli, vinginevyo anatoka kwa sababu atakuwa amefunga goli 1-0. Kwa kwangu mimi naona kila mmoja ana nafasi ambayo iko sawa kwa kuianalyze kwa upande wao kwa nguvu ya kila timu.
Tunafahamu una professional ya ukocha. Katika mchezo uliopita tulishuhudia namna ambavyo Club Africain waliweza kuziba zile njia zote ambazo Young Africans walikuwa wanataka kupita. Inapofika hatua kama ile, timu pinzani inaziba njia zote za kupita. Kiwa kama kocha na bench kuna wachezaji, unakuwa unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba angalau unaweza kutegua ule mtego?
Bahati mbaya sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni ngumu kuziba njia zote. Njia siku zote zinapatikana, ni jinsi ya kuzipata. Kwa hiyo Nabi na benchi lake la ufundi na Kaze lazima watakuwa wameanalyze kila kitu. Nafikiri hilo ni jukumu lao na jukumu la wachezaji, sio kila kitu kocha. Kocha anaweza akakuelekeza jinsi gani ya kuifungua ile nafasi. Kwa hiyo ni wewe kutekeleza uwanjani. Kwa hiyo kuanzia wachezaji wa benchi la ufundi lazima watakuwa wameanalyze mechi ya kwanza. Ikitokea Club Africain wanazuia, sisi tunafanya nini? Na ikitokea wanataka kutushambulia, sisi tunafanya nini? Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika uwanja wa mazoezi, ila mtekelezaji mkuu ni mchezaji. Kwa wachezaji wakiwa uwanjani, wale sio marobot. Kuna kitu ambacho amekufundisha kocha na kuna kitu lazima utumie akili yako wewe mwenyewe. Kwamba kocha alinifundisha tupite hapa, lakini njia hii haipo. Kuna njia ile nyingine ambayo kocha kutuonesha, je, ninaweza nikaitumia? Unatakiwa uitumie. Kwa mtekelezaji mkuu ni mchezaji.
Aina ya uchezaji wa wachezaji wa Yanga sasa, baada ya mchezo huu ambao umepita, tumeshuhudia kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Ikitokea nafasi ya timu moja kucheza mechi mfululizo, tuliona malalamiko kwa upande wa kocha kusema kwamba tumecheza mfululizo sana. Kucheza sana mfululizo, tunaona timu ikikaa muda mrefu pia kunakuwa kuna maneno kwamba imekaa muda mrefu, pengine wachezaji watapoteza ile chemistry, lakini pia kumekuwa kuna malalamiko wamecheza mfululizo. Kipi ni sawa, kucheza mfululizo ama kukaa muda mrefu wa kupumzika ndio unaweza kuja kufanya kitu kizuri?
Lazima ukutane katikati ya barabara katika hizo option mbili. Uwezi ukakaa muda mrefu zaidi ama ukacheza zaidi. Na ndio maana timu nyingi wanapendaga angalau wiki nzima. Yaani kwa mfano timu ikapata gap la wiki nzima, it's good. Kwa sababu kwa mfano labda umecheza Jumamosi, afu unatakiwa ukacheze tena Jumamosi. Kwa hiyo ukicheza Jumamosi, una Jumapili ya kurecover, ya kutulia tu, ama unaweza wachezaji ukawaambia tulieni, and then Jumatatu mkaanza mazoezi, Jumanne jua kujiandaa kwa ajili ya Jumamosi. Kwa hiyo ukipata wiki it's good, lakini ukicheza Jumamosi, ukacheza Jumatano, cheza tena Jumamosi, ucheze tena Jumatano, ya inachosha kwa sababu wale wanaocheza mule wanatumia energy, wanatumia miili yao. Na wachezaji mara nyingi hawachoki miili tu, wanachoka mpaka kiakili, kwa sababu ukiwa uwanjani pia lazima ufikirie. Kwa hiyo unachoka vitu vyote, unachoka kiakili. Na ukimuuliza mchezaji yote atakwambia chagua kimoja wapo, uchoke mwili au uchoke akili, atakwambia bora mwili. Kwa sababu ukichoka kiakili hata kufikiria ufikirie, yani uione space, hujui pasi uipeleke wapi, yani upo tu. Na ukishaanza kuchoka kiakili ndio unafanya makosa mengi sana hata kimwili. Kwa hiyo hata kupumzika huwezi ukakaa mwezi mzima hujacheza mpira. Nayo hiyo inapunguza sharpness yako. Yani ile sharpness inapungua mpaka uanze kujitafuta tena. Kwa hiyo utakiwa ni upumzike ile sana wala ucheze ile sana ujirundike. Kuna break lazima uipate katikati. A week break, ama kuna wengine wanapenda 2 weeks, kuna wengine wanapenda week. Inategemea na unavyotaka wewe. Lakini ukipata a week ni nzuri. Kwa mfano kama umecheza Jumamosi afu mechi Jumamosi, ukipata tena Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, siku 6 ni nzuri sana. Yaani unaweza ukarecover afu ukarudi tena.
Kwa hiyo kwa nafasi ambayo Young Africans wametumia ya kuenda kusafiri kufika Tunisia na muda wa mapumziko ambayo wameupata, tutegemee boli kutembea.
Kupumzika sana sio garantia ya kucheza vizuri. Unaweza ukapumzika vizuri. Unajua makocha kwenye kupumzika sio kwamba ndio lazima ushinde au utacheza vizuri. Wanachohitaji Ni miili ya wachezaji kuwa tayari. Basi sio kwamba ndo lazima utacheza. Unaweza ukapumzika vizuri tu wiki moja, wiki mbili, na bado ukaenda kwenye mechi ukakutana na mtu ambaye yuko vizuri zaidi yako akakushinda, au ukacheza vibaya vile vile. Kucheza vibaya haimaanishi, kwa sababu hapo kwenye kucheza vibaya pia lazima uitoe definition yake. Unaweza ukakimbia vizuri uwanjani, una energy ya kutosha, unapambana na bado ukacheza vibaya. Kucheza vibaya manake position unakuwa sehemu mbaya, unapiga pasi vibaya, au malizi nafasi zako, au hautengenezi nafasi. Ndio mjumuisho wa kucheza vibaya. Lakini haimaanishi eti hautokuwa na nguvu uwanjani. Unaweza ukawa unafanya tackling vizuri, unakimbia, umekava kilomita za kutosha uwanjani, energy inaonekana, una press vizuri, lakini bado ukawa umecheza mechi vibaya. Kwa kupumzika, walimu huwa wanaitaka ni wachezaji kuwa fresh. Ndicho walimu wanachokipenda. Yani unajua ukishakuwa fresh, yani uko ready, manake akili yako iko fresh, mwili wako uko fresh, unaweza ukafikiria vizuri, unaweza ukapambana vizuri, and then ndo mbinu za mwalimu zinapokuja. Kwa hiyo kwa mapumziko yao haimaanishi 100% eti ndio watacheza vizuri. Alichokuwa anachokitaka Nabi na kazi ni wachezaji kuwa fresh. Unajua ukishachoka, yani ukionekana mwili umechoka uwanjani, kuna vitu vingi sana vibaya utakuwa unavifanya uwanjani.
Sawa, tuambie kocha, kuna wachezaji wawili wako hapa, inabidi uchague mmoja aanze katika kikosi chako. Kuna Tuisila Kisinda, una Farid Mussa Malik. Nani ataanza moja kwa moja ndani ya kikosi chako na kwa nini?
Asa ujue yategemea na mahitaji ya mchezo na kila mtu ana ladha yake. Jibu langu mimi halitomaanisha mchezaji A mbaya kuliko mchezaji B. Ni ladha tu mimi ninachokipenda. Mimi nampenda Farid Mussa. Haimaanishi Tuisila Kisinda ni mchezaji mbaya. Naye ana mahitaji yake kwenye mechi. Kwa mfano timu yako inacheza imepaki basi, afu unataka kucheza kwenye counter attack, utamhitaji Tuisila. Kwa sababu kwenye kasi Tuisila ana kasi zaidi kuliko Faridi. Sio kwamba Faridi yuko slow, Faridi ana kasi lakini Tuisila amezidi. Ujue watu wanazidiana. Kwa kama unapaki basi afu unahitaji tucheze sana kwenye counter, kuna space iko mbele. Unamtaka mtu ambaye fullback wa timu pinzani ataona leo, basi utamhitaji Tuisila. Lakini kama anataka kucheza possession football na kutengeneza nafasi, Farid Mussa technically Faridi yuko better. Yaani wakiwa na mpira mguuni, nani ambaye kiufundi yuko vizuri zaidi? Faridi kwangu mimi yuko vizuri. Mimi nampenda zaidi Farid Mussa.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni kocha George Ambangile, amezungumza mengi sana kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain utakaochezeka pale nchini Tunisia. Hii ni Mpenja TV na mara zote tumekuwa tunazungumza michezo. Sasa tuzungumzie mchezo wa ligi kuu ya NBC, Singida United, Singida Big Stars akiweza kumkaribisha Simba katika uwanja ule wa Liti. Kwa kipindi kirefu sana watu kutoka Singida pale hawajashuhudia timu hizi Simba na Yanga zikicheza katika uwanja wa Liti. Singida Big Stars ameshinda michezo yake miwili ya mwisho. Simba Sports Club pia amepata nafasi moja, amepoteza na mwingine ameweza kushinda. Aina hii ya matokeo inaenda kusababisha mchezo wa namna gani katika uwanja ule wa Liti?
Kwanza ukiangalia kwa aina ya wachezaji ambao wako Simba na Singida, natamani iwe hivyo, yani ishara inanionyesha unaenda kuipata mechi ambayo ni nzuri, kwa sababu wachezaji, of course wachezaji wa Simba wahitaji hata introduction, tuanze kuwatambulisha kwa sababu wanaonekana mara nyingi na hata unaona performance zao katika mashindano ya kimataifa, kwa wanajulikana wachezaji wa kiwango gani. Lakini hata ukiangalia Singida, ukitaja jina unaweza ukawa Singida sio Azam, sio Yanga. Lakini angalia wachezaji waliokuwa Singida. Wapo wachezaji ambao wameshacheza hata vilabu. Na wapo wachezaji ambao unawaangalia unasema huyu mbona kama anafaa. Kwa mfano sawa, wa Brazil tumeshawaona Gomez, Federico sijui. Tumeshawaona jinsi wanavyocheza. Lakini unaweza kumwangalia hata Shafiki Batembuzi, ni fullback mzuri. Yes, hajawahi kucheza Simba na Yanga lakini fullback mzuri. Ukimwangalia unaweza ukasema yeah, hata akiwa Simba na Yanga ama Azam atakuwa mbali, ataonekana labda ni hapana, anaweza kweli akakupa ushindani katika zile nafasi. Au wengine washawahi kucheza kina Metacha, kina Juma Abduli, sijui Pasco, hawa washacheza huko. Ama Abdul Majid Mangalu team, sio beki mbaya. And then Ndema kishacheza Simba. Kwa unaona kina Kaseke kishacheza Yanga miaka mingi mno. Tambwe sio tu kacheza Simba na Yanga. Unajua kuna kucheza Simba na Yanga alafu kuna kucheza kwa mafanikio. Tambwe amecheza kwa mafanikio, amefunga magoli kweli, yani magoli kweli amefunga. Medi sijui. Wanajua goli lilipo. Kwa hata ukiangalia ndio maana nasema kwa nature ya wachezaji ambao wanao Singida na nature ya wachezaji ambao wanao Simba, nje hivi ya uwanja tunapata taswira kwamba itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu ya aina quality ya wachezaji waliokuwa. Na quality ya wachezaji haikupi definition kwamba ni lazima mechi iwe nzuri. Ndio maana nasema natamani mechi iwe nzuri kulingana na aina ya wachezaji ambao wako Simba na Yanga. Lakini mara nyingi hata tunaonaga hata ikitokea labda mechi ya Simba na Yanga kwa quality ya wachezaji wazuri, alafu mechi ikawa down, mechi ambayo yani ulitengeneza kichwani kwako alafu unaiangalia unaona hii ni mechi gani? Mbona ni mechi ya kawaida mno, tofauti na hype ya wiki nzima au mwezi mzima. Kwa ndo kama hivyo Simba na Singida, kwa aina ya wachezaji wa timu zote mbili, yani ukiwataja tu hivi kwa majina unasema hii mechi inaweza ikawa nzuri. Lakini inaweza ikafika siku ya mechi alafu mechi ikawa kitu gani hiki ninachokishuhudia? Inawezekana kwa sababu wanaocheza pale uwanjani ni binadamu. Watu wanaweza tu ni kwa sababu zao tu za tofauti ambazo ziko nje ya uwezo wao, mechi ikawa mbaya. Kwa hiyo mimi natamani niione mechi nzuri kwa sababu kuna quality kwa timu zote mbili.
Kumekuwa kuna kitu ambacho kimetokea. Meddie Kagere tangu aweze kujiunga na Singida Big Stars amekuwa akipata nafasi ya kucheza, lakini kitendo cha kuweza kufunga magoli kimekuwa na uhaba sana kwake, licha ya mchezo wa mwisho kuweza kufunga. Inapotokea mchezaji unatoka timu kubwa ukiwa na performance kubwa unakwenda katika timu ndogo, then ni kama ile performance yako inashuka. Hii inakuwa inasababishwa na nini?
Kwanza kwa mashabiki wa Simba watatamani iendelee hivyo hivyo.
Kwamba asiwe anafunga.
Wachezaji kama hao unajua bahati mbaya ndo wanakuwa wanakuamkia wewe unajua. Yaani amekuwa anacheza vibaya, afungi afungi, alafu unashangaa siku mnakutana na nyie yani ndo anakuamkia anasema siku zote ulikuwa wapi bro? Kwa mashabiki wa Simba wanatamani iendelee hivyo hivyo kwanza bwana, ndugu yetu bwana, endelea hivyo hivyo. Yani ikiwezekana jivunje kabisa yani kwamba unaumwa au vipi usicheze. Kwa sababu Meddie hahitaji, yani unajua daraja la mtu siku zote liko pale pale. Ni kiwango tu kinaweza kikayumba. Kwa hiyo mshambuliaji ghafla hawezi kusahau kufunga. Kwa hiyo unaweza ukamuogopa na ukasema huyu bwana inaweza ikaanguka akaweka kweli huyo. Kwa hiyo nafikiri kwenye swali lako huwa inatokea tu, sio kwamba ndio utaratibu akitoka timu kubwa akienda timu ndogo kiwango kitashuka. Huwa inatokea tu. Kuna muda unajua, moja ya kazi ngumu sana katika mchezo wa mpira wa miguu ni kuweka mpira wavuni. Hiyo ndo kazi ngumu kupita maelezo. Kufunga goli ni kazi kweli kweli. Watu huwa wanachukuliaga sio kazi ndogo. Kwa hiyo kwa Meddie mimi mwenyewe yani I feel for him, namuonea huruma kwa sababu hakuna kitu kingine tena cha ziada ambacho anaweza akakifanya tofauti na kufunga magoli. Unajua kuna wale washambuliaji ambaye anaweza akaenda kuwa kama winga, akachukua mpira akatandika tuchenga, akarudi kwenye kiungo, akaunganisha safu ya kiungo na ushambuliaji, yani afanya vitu vingi. Lakini Meddie alizaliwa kwa ajili ya kuwa ndani ya penalty box na kuweka mpira wavuni. Full stop. Na ndio maana hata ukiangalia rekodi yake inatishia tangu ametoa Tanzania. Kwa nafikiri hata yeye mwenyewe anajua Meddie hahitaji yani hata kumsimulia au kumhadithia sana. Yeye mwenyewe anajua kwamba nahitaji kufunga magoli. Nini ambacho kilikuwa kinanifanya nifunge magoli ni A, B, C, D. Kwa hiyo magoli yatakuja kwa Meddie. I don't know lini, sijui lini magoli yatakuja, ila kwa mshabiki wa Simba natamani isiwe kesho, ianzie kuanzia Ijumaa kuelekea huko.
Naona kibarua pia baada ya Simba wataenda kukutana na Young Africans, Singida Big Stars.
Sasa kwa mshabiki wa Simba atatamani fomu yako ya kufunga magoli ianzie kwa Yanga, isianzie kule. Lakini kwa mshabiki wa Yanga anakuambia hebu anza kuwapiga hao hao waajiri wako wa zamani. Kwa hiyo watakuwa wanaombeana njaa. Lakini kwa Meddie yeye hajali, yeye it's a professional. Yeye haijalishi kama anacheza na Simba. Yes, amecheza Simba kwa mafanikio mazuri sana. Ameshatoa mataji pale. Lakini kwa yeye Meddie ataona mimi niko na waajiri wengine. Singida saizi ndio wanaonilipa mshahara, sio Simba. Kwa hiyo akinipa jezi kuingia uwanjani ni lazima nikaifanyie kazi. Siamini kama ikitokea nafasi ya kufunga Eti aseme kwa sababu nilicheza Simba waajiri wangu wa zamani nipige mpira nje hivi.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.